Kutetea. Yupo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi nilikuwa mbishi katika watu wabishi, mimi nilikuwa mbishi. Uniambie habari za Yesu, subutu yake. Unieleza habari za Yesu wewe, ilikuwa ngumu, lakini Yesu anaweza. Mwambie mwenzako Yesu anaweza. Haleluya. Niseme nisiseme? Yesu aliniminya kwenye kona. Chui. Jeuri yote amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Baba yangu amefurukuta. Wewe sio mtoto wangu. Sijui nikaambia kwa Yesu siondoki. Nilinyang'anywa nguo zote. Nilibakizwa nguo nilizovaa. Niliondoka na kanda mbili, shuka za kujifunika na mfuko wa lambo. Lakini ashukuriwe Yesu. Haleluya, haleluya. Leo ndugu zangu wanamjua kwamba Mungu wa mtoto wetu, achana naye. Haleluya. Ni moto ulao. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Anaweza kwa jina la Yesu. Tena anajua kufuatilia. Tena anajua. Yupo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Hebu nisikilize. Yeye ni yule jana, leo, hata milele, katika jina la Yesu. Kilichotoka tukaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba siku tatu. Nilikuwa natoka saa 10 usiku naenda ziwani kwenye mawe, naomba, nalia, narudi. Kwenye ile guest waliponipa chumba nikawa nalala. Tena jioni naenda kuomba, narudi. Baadaye tena usiku saa 10 nainuka, naenda naomba kwenye mawe, nalia, nalia. Siku ya pili narudi, napumzika. Jioni nimeshaenda kuomba tena, naendelea. Siku ya tatu usiku nikainuka saa 10 nikaenda kuomba. Omba omba, nilikuwa narudi saa 2 asubuhi. Naingia kwenye chumba kile napumzika. Siku ya tatu nilipomalizia nikamwambia mchungaji na CGM, kamata mama mchungaji. Tukakamata. Funga kamba kwa jina la Yesu. Kamuita mwanaume, Mungu huyu ndio umemuumba wewe. Dharau hii, kuchekwa huku kutakuwaje? Nani atainuka kufanya hii? Mungu, tumechekwa sana, tumeaibika, tutetee aibu hii, tuondolee. Mwanaume akasikia. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Pale pale ita mwanaume alishuka. Papa eme kichacho, mama watu eme. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Waliposikia amepona, watu wakashangaa, amefanyaje? Amepona. Wakaja kumuona wakakuta ni eme. Akasema amepona. Mama mmoja alikuwa na hoteli akaokoka, yeye na wafanyakazi wake. Haleluya, haleluya. Wengine madaktari wakaokoka, walimu wakaokoka, semina ikanoga. Ni kuokoa na kuponya mwanaume Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Anaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Nimemuona Yesu aliye hai kule kisiwa cha Kome kwa mchungaji William. Nguo zangu zilikuwa zimefuliwa zikaanikwa kwa mchungaji William Mtama, na shuka yangu ikaanikwa. Misela, mi wachawi nawaitaga misela au wasanii. Akatuma msanii mmoja kwenda kukata eti pindo la shuka yangu. Yesu amenipa hela, nimenunua, alafu wewe uje huko uje kukata shuka yangu. Wewe unatafuta matatizo wewe. Sasa wakati napita namna nikakuta mbona pindo la shuka limekatwa? Kwenye pindo ilikuwa limekatwa tu, shua kipande kimeondoka. Na kipindi hicho nilikuwa nahubiri mkutano wa nje. Mimi sio mchungaji. Haleluya. Nikapasua pasu pasu. Haleluya. Nikasema nimesema wameimba wamemaliza, nimekaribisha, nikasema haleluya, wakasema amen. Nikasema kabla sijaendelea kuhubiri, nikamwambia shemasi, leta shuka yangu. Ikaletwa.
Nikaambia nyosha, wakanyosha, watu wamejaa. Nikasema unaona hapa kuna msela ametumwa amekata pindo hapa. Sasa kwa taarifa yako nakusihi kwa jina la Yesu aliye hai uokoke. Usipookoka nikimaliza huu mkutano na wewe unaenda kufukiwa kaburini.
Wow.
Niseme nisiseme? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku ile ile alikuja mwenyewe akaokoka. Haleluya. Na akaleta pindo na madudu alio. Nilituma, kaambia wewe endelea kutuma kirabuni, sio kwa walokole, utapata tabu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu yupo kwa jina la Yesu. Yesu anaweza kwa jina la Yesu. Yesu yupo kwa jina la Yesu. Yeye ni yule jana, leo hata milele katika jina la Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Dar es Salaam wanajifanyaga wagumu, hawataki kuokoka, na walevi hawataki kuokoka. Siku moja na rafiki yangu Jonathan tuliwakomesha walevi. Waliokoka kwa lazima, watake wasitake. Tulienda kilabuni. Fika kilabuni tukashika ukuta. Nikasema wote wanaokunywa pombe kwa jina la Yesu waharishe wote katika jina la Yesu. Tayari kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme? Tumeondoka huku watu wanajiharishia. Fia ya kipindupindu. Walipobebwa kupelekwa Temeke hospitali, sisi tuko karibu na Temeke, kanisa letu hapa hapa. Kaambia Jose tayari, sasa twende hospitali, wataokoka tu. Wataka usitake wataokoka. Fika maodini mtu fie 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 fie. Nikamwambia pona huko kwa jina la Yesu. Amen. Na mimi pona kwa jina la Yesu. Na mimi mchungaji, pokea uzima huko kwa jina la Yesu. Fie fie kwisha. Sasa hivi ni walokole. Piga makofi kwa Yesu. Yesu Kristo ana uwezo. Yesu Kristo yeye ni yule jana, leo hata milele. Piga makofi kwa huyo hapa Yesu aliye hai. Hey, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Mbeya nilikwenda kilabuni, kilabu cha pombe Mzovwe. Nilikuwa pale kwa mchungaji Mwakasula. Nikasema ngoja nikomeshe hawa vurugu wa pombe. Nikaenda kilabuni nikasema kwa jina la Yesu naruhusu ngumi kwenye kilabu. Kwa jina la Yesu kuanzia leo ngumi katika jina la Yesu tayari. Kutoka tu huku nyuma ngumi. Pigwa sana. Pigana. Watu walipigwa kwenye kilabu. Mpikaji wa pombe, Mungu akanitoa. Siku moja naenda hivi, Mungu akanipeleka chwa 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 chwa, nikafika kwenye nyumba moja. Kufika kumbe ndio mpikaji wa pombe wa pale. Nimesimama hapa, Mungu akaniambia mwambie huyo aokoke. Nikafika pale, anatoka kwenye geti, tukakutana naye. Mungu ananiambia mshuhudie huyo. Nikamwambia wewe mama, kwa nini unamsumbua Mungu? Hilo ndio niliwaambia. Nikamwambia kwa nini unamsumbua Mungu wewe mama? Kwa nini hutaki kuokoka? Niambie wewe ndio uliojiumba. Sasa kwa taarifa yako ni hivi, kama hautaokoka unaenda kufa katika jina la Yesu aliye tayari. Full stop. Nikaondoka, nikakimbia, nikakimbilia Tukuyu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Yule mama alitokewa na Mungu. Jeuri ikamwishia, alibanwa usiku na Mungu, akapelekwa juu kwa Mungu. Baadaye akaonyeshwa mazingira yale. Mwenyewe alirudi, alikuwa naomba kupambazuke. Kulipopambazuka alienda kwa Mwakasula akaokoka. Ndio mpikaji wa pombe. Leo hii ni kichaa wa Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu yupo. Yesu ana huruma. Yesu yupo. Wala hakuchukii. Wanadamu watakuchukia, waache wakuchukie, wanajisumbua. Wewe uko pamoja na baba yako Yesu. Piga makofi kwa Yesu wako. Haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Yule mama ni mweupe hivi. Kwenye mikutano anachukuaga filimbi. Utakuta na bendera. Wewe ndio kichaa wa Yesu, ndio huyo. Yesu ni mwema. Haleluya. Niseme nisiseme? Mwanjelwa nilihubiri madukani, nikawaambia wengine mnajivunia mna mipaka, Wengine mna madudu kwenye maduka yenu. Nikasema Mungu atawashughulikia msipookoka kwa jina la Yesu. Niseme nisiseme? Piga sana kwa jina la Yesu. Nilipomaliza tu naondoka, wengine walikuwa wananitukana. Nikasema wewe tukana tu, lakini majibu utayapata. Naondoka tu, siku ya kwanza ya pili, soko lote liliungua, maduka yaliungua. Full stop. Jeuri yote kwisha. Haleluya. Ni Mungu aliye hai. Haleluya. Anaitwa Niko ambaye niko. Anaitwa mfalme wa wafalme. Haleluya. Nyumbani kwako mwambie mwenzako, kwa nini unasumbuka? Kwa nini una taabu? Yesu yupo. Mpe kazi afanye kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Wewe ukitaka unaweza ukamwambia Yesu, Yesu, kwa jina lako Yesu uliye hai, naomba unilinde. Yoyote atakaye kuja hapa, malaika wako, piga mtu fimbo kwa jina la Yesu. Mimi nalala.
Wow.
Utasikia tu asubuhi, kuna mgonjwa hapa. Njoo lokole, kuna mgonjwa. Naambia moyoni usishangae. Amen. Kichapo. Wamekongwa. Haleluya. Fimbo. Haleluya. Niseme nisiseme? Yeye yupo. Haleluya. Namalizia. Haleluya. Wala sikusumbui. Mungu huyu alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Mungu huyu ambaye alikuwa pamoja na wana wa Israeli ndiyo Mungu aliye pamoja na sisi. Haleluya. Matendo makuu ambayo alikuwa anayafanya kwa wana wa Israeli ndiyo anayefanya leo kwetu. Haleluya, haleluya. Kwetu sisi ni zamu yetu. Mwambie mwenzako ni zamu yetu. Ni zamu yetu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Siku moja nilikuwa Mlowo, nimeenda kuhubiri huko kijijini, nikaona nauli ya kurudia sina, nauli ya kurudia Dar es Salaam sina. Nikaanza kulia sebuleni kwa mzee mmoja wa kanisa. Aliniacha pale, nikaomba omba omba, nikamwambia Mungu, nataka nirudi nyumbani Dar es Salaam, hela nilionayo haitoshi kwenda nyumbani, nisafirishe kwa jina la Yesu. Nimeomba, nimeomba, baada ya muda mchache gari ikaja. Oh, huyo pale. Nikafuta machozi nikatoka. Habari za sasa safi. Bwana baba mwenye